Katika uzi huo huo, mtazamaji, mwanamke mmoja na wanawe wawili wanataka kutendewa haki. Hii ni baada ya mumewe kudaiwa kuwatuma wahuni nyumbani kwao kuwashambulia. Mwanaume huyo na mkewe wanasemekana kwamba walitengana kwa muda, lakini mkewe akaamua kurejea nyumbani kwao baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba yake. Lakini mumewe ambaye hakuwa tayari kuwakubali warejee nyumbani, badala yake, mtazamaji, inasemekana aliwatuma wahuni kuwafurusha kutoka kwa nyumba yao. Wanawe wawili kwa sasa wanauguza majeraha mabaya baada ya kushambuliwa na wahuni hao.
A son needs a father, but if a father, kama mzae baba mwenyewe si baba, anatuma watu wengine wakuue, huyo si baba.
Maneno kutoka kinywani mwa mwana kwa babaye, mwanaume ambaye anapasa kumlinda yeye na dadaye, badala yake aliwatuma wahuni kuwashambulia.
My message to you, I forgive you personally. Nimejaribu kukuja karibu na wewe. Nimejaribu kukuonyesha venye unaweza rudisha familia yako, boma yako, legally, traditionally venye ulikuwa unasema. But to be honest, venye unasemanga you are not a coward, you are a coward.
Mwanaume huyo na mkewe ambaye ni mama wa watoto hao walikuwa wametofautiana na kumfanya mkewe kuondoka kwenye nyumba yao anayosema alimsaidia kujenga na kuishi na mumewe kwa miaka 12. Hata hivyo, aliamua kurejea baada ya kushindwa kujikimu maishani pamoja na watoto wake kwa sababu ya athari za janga la COVID-19 kwa biashara yake.
Wakati tulipofika huko kulikuwa na bibi mwingine na aliweza kumtorosha usiku, na tukabaki sisi na watoto wangu tuko pale nje kwa gari tukigojea ataweza kutufungulia nyumba tuingie.
Mkewe aliamua kukita kambi nje ya nyumba yao kwa siku 4 pamoja na wanawe, lakini mumewe akaamua kuondoka pamoja na mwanamke mwingine huku akiwafungia nje na kurejea na wahuni.
Akakimbilia kamera yake. Wakati alienda kukimbilia kamera yake, wale majambazi wakawa wamefika. Lakini kabla hawajamfikia akaniambia, "Mamu, wacha kwanza kunifungulia, wacha niwapige picha ndio tukue na evidence, sababu hatujui hawa ni watu gani." Akapiga wale majambazi picha. Wakati wale majambazi waliona wamepigwa picha, mmoja akaangusha shoka alikuwa nayo, akaanzia kuvaa mask. Hawa wengine wakaanzia kufuata kijana yangu pia, wao wakikimbia, wakamshika, wakamtandika sana. Walikuwa wanamtandika wakitaka kumnyang'anya kamera. Na mimi tukiwa ndani na dada yake huyu, wakaona, dada yake akaona ndugu yake atakufa. Mimi sikujua vile huyu mtoto alifungua mlango. Alifungua mlango na kukimbia kuokoa ndugu yake. Akasahau ya kwamba wale watu hawataki wao, ni mimi walikuwa after. Sababu mzee amekuwa kutoka Thursday akiniambia, "Wewe ninakuambia ukiishi hapa lazima nitakuua."
Watoto wake walitibiwa katika hospitali moja iliyo karibu kwa majeraha mbalimbali. Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Ruai, lakini bado wanasubiri hatua ichukuliwe. Familia hiyo imekuwa ikizozania mali inayodaiwa kumilikiwa na mwanaume huyo na mkewe. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.